Lakini sasa nitaka nimuulize Brain, mwenyekiti wenu mliomchagua ni wa namna gani? Kwa sababu miongoni mwa majukumu makubwa ya mwenyekiti wa serikali za mtaa ni kuhakikisha usafi katika mtaa wake. Kwa hiyo kama mtaa huko ni mchafu, basi jua kwamba mwenyekiti wako hawajibiki. Na unakuta kuna mitaa mingine watu tayari kabisa wanakusanya zile fedha kwa ajili ya kukusanya taka, wanachangia.
Yeah. Wanachangia na katika kitu ambacho huwa wanadai kwa motisha, kwa msisitizo,
Msisitizo.
Ni hela ya taka.
basi ni hela ya taka. Yani alafu unakuta mtaa mchafu eh.
Alafu unakuta mtaa mchafu. Tunaandamana kwa kweli, tunaenda kwa mwenyekiti.
Ila ujue wa Sara, yani shida ya hawa pia hawa wanakusanya takataka, kwa sababu kama mwezi mzima mnaenda mara moja, nyewe mnategemea watu hizo takataka wanaziweka wapi? Kwa hiyo hata mwenye
Sasa si ndio mwenyekiti apange mlolongo na ratiba nzima?
mi pale napokaa ni unaweza ukashangaa mwezi mzima umetoa, anawakija anakugonga mlango haswa, lakini sasa ukishatoa hela takataka kuja kuchukuliwa, anaweza kaja mara moja kwa mwezi.
Ndio jukumu lake apange taka kwa wiki au anaenda kuchukua, kwa maana wale wakusanya taka wao wanaenda kuchukua. Kwa hiyo mnatakiwa, tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye ukitazama huyo mwenyekiti wako ulioko sasa anazingatia usafi, kwa sababu usafi ndio kila kitu.
Kweli.
Sehemu ambayo hakuna usafi, basi magonjwa ya mlipuko yanaweza kutokea kwa haraka katika eneo hilo. Kuna riski kubwa ya kupata magonjwa ya mlipuko.